Usimamizi wa chuo kikuu cha Moi umeiomba serikali kuingilia kati na kukiokoa chuo hicho kisizame baada ya korti kufunga akaunti zake za benki kutokana na deni la zaidi ya shilingi bilioni 1 ambayo inatokana na mzozo wa zabuni ya ujenzi ambayo imedumu kwa zaidi ya miongo 3.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Keter aliyetembelea chuo hicho, jengo hilo ambalo liko katika utata huo limesalia mahame, kwani iliishia katika kiwango cha msingi.
Novemba mwaka 1990, serikali ilianzisha mradi wa kukijengea chuo kikuu cha Moi kitivo cha sayansi. Jengo lenyewe lilikuwa la ghorofa nne na lilitarajiwa kugharimu takribani milioni 476. Hata hivyo, mwaka mmoja baadaye serikali ikasimamisha mradi huo, jambo lililopelekea mwanakandarasi huyo Vishva Builders kuelekea kotini.
Huu mradi ulikuwa wa serikali, serikali ikasimamisha. Sasa huyo contractor angeshtaki serikali. Nafikiri aliona huko ni mlima, akaamua kushtaki chuo ambapo ni mteremko.
Mwaka wa 1999 mahakama ya usuluhishi Arbitration Court ikaamuru mwanakandarasi huyo alipwe shilingi milioni 57 na riba ya jumla ya shilingi milioni 16 kulingana na asilimia ya kazi aliyokuwa amefanya. Serikali kupitia chuo hicho ikalipa shilingi milioni 57 na riba ya shilingi milioni 5. Wakati huo huo, mwanakandarasi huyo alikuwa amewasilisha kesi nyingine chini ya mahakama ya madai akitaka kulipwa shilingi milioni 185 akidai chuo hicho ilikiuka sheria kwa kukatiza kandarasi hiyo. Februari mwaka 2024 alishinda kesi hiyo huku mahakama ikiamuru chuo kikuu cha Moi kulipa mwanakandarasi huyo pesa hizo pamoja na malimbikizi ya riba ya shilingi bilioni 1.08.
Hapo sasa ndio akaenda kotini, koti imsaidie kushika account zote za chuo. Hiyo ilifanyika mwaka 2024. Ikawa hivyo na tumekuwa tuking'ang'ana na yeye.
Alhamisi wiki hii, jaji wa mahakama ya juu Robert Wananda alitoa uamuzi wa kuzuia takribani akaunti 60 za benki za chuo hicho.
Lakini sasa tunataka serikali itusaidie haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa koti iliamua mambo jana, ndio university chuo kikuu cha Moi kiendelee.
Hakuna sehemu yoyote ya jengo hili ambalo lilijengwa kwa kiwango ambacho kinaweza kutumika kwa matumizi yoyote ile. Na sasa usimamizi wa chuo unasema kulipa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa kazi hii itakuwa ni hasara kubwa. Steve Keter, NTV, nikiwa kaunti ya Uasin Gishu.